Bana, moja kati ya sakata kubwa ambalo linaendelea kwa hivi sasa pale katika taifa la Equatorial Guinea ni kuhusiana na mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini humo ambaye anafahamika kwa jina la Baltasar Engonga. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini humo ambapo ni Equatorial Guinea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kutokana na zile baadhi ya video ambazo zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na serikali ya Guinea kuhakikisha kwamba wanaufunga mtandao wa WhatsApp ili kuwafanya watu wasiendelee kupakua zile video ambazo wameendelea kutumiana na kuzisambaza, video za wanawake 400 wakifanya ngono na mkurugenzi mkuu wa shirika la uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea. Sasa mpaka sasa baadhi ya raia nchini humo wameendelea kupaza sauti zao, kulalamika na kusema ya kwamba makosa ya watu wengine yasiwaingize wao katika changamoto ambazo zimepelekea serikali ya nchi hiyo kuhakikisha kwamba wanaufunga ama wanauminya mtandao wa WhatsApp kwa muda ili kuzuia kusambazwa na kupakua video za ngono ambazo zimerekodiwa juu ya wanawake 400 ambao walikuwa wakifanya mapenzi na moja kati ya wakurugenzi wakuu wa shirika la uchunguzi wa fedha la kitaifa nchini humo. Hali bado ni tete katika taifa la Equatorial Guinea kutokana na hiki ambacho kimezua taharuki kubwa kuendelea katika taifa hilo. Sasa mambo kadha wa kadha yameendelea kutokea katika nchi ya Equatorial Guinea, lakini kubwa ni kuhusiana pia na yule mwanamke ambaye alijichukulia maamuzi binafsi baada ya video zake kuwa zimeenea ama baada ya jambo hili kuwa limeenea kwa kujinyonga na kupoteza maisha. Lakini baadhi ya video chafu zimeendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha kiongozi huyu ambaye alikuwa akifanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti huku akijirekodi video chafu, video za ngono, video ambazo zimeendelea kutake over kwenye mataifa mbalimbali. Lakini kubwa ambalo linasubiriwa hapa ni pamoja na tamko la serikali kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa na kiongozi huyu wa ngazi za juu kabisa katika taifa la Guinea. Nini ambacho serikali imekiamua mpaka sasa? Kumeshatolewa maamuzi ya kwamba mahakama imeshatoa maamuzi ya kwamba afanyiwe uchunguzi kuhusiana na hali yake ya kiafya, kama ana magonjwa ya zinaa basi hatua nyingine ziweze kuchukuliwa zaidi. Sasa kile ambacho najiuliza hapa ni kwamba je, endapo hatokutwa na hayo magonjwa ya zinaa, ni hatua gani ambazo ni za kisheria zitachukuliwa kutokana na huu uchafu ambao umefanywa na unaendelea kuenezwa kupitia mitandao ya kijamii? Ataendelea na madaraka yake, lakini makamu wa rais wa Guinea yeye pia amesema ya kwamba hatovumilia uchafu kama huu uweze kuendelea kwenye taifa la Equatorial Guinea. Sasa kinachofuata sasa hivi kutokana na maelekezo ya mahakama ni kwamba mwamba apimwe juu ya hali yake ya kiafya, na akibainika ya kwamba ana magonjwa ya zinaa, basi hatua zaidi zitachukuliwa nchini humo ama na mamlaka husika kutokana na yale ambayo yeye ameyafanya kama kiongozi mkuu. Hali iko hivyo, na kubwa ni kwamba ametrend sana huyu bwana kuanzia jana mpaka hii leo, lakini hatima zaidi tuendelee kufuatilia Dream TV. Tutakutana baadaye kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mengi zaidi juu ya haya ambayo yanaendelea kutokea duniani. Jamaa ameendelea ku break the internet. What next baada ya haya ambayo yanaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii? Endelea kukaa karibu yetu zaidi hapa Dream TV. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha, kukupatia kile ambacho unastahili kukipata. Until next time, tutakutana hapa hapa kupitia Dream TV na tutahabarishana mengi zaidi. Lakini kwa taarifa zaidi pia endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Instagram Dream TV, TikTok Dream TV, lakini pia pale X tunatumia Dream TV. Mimi naitwa Manon, tutakutana baadaye.